Unaelewa vizuri? Pesa yangu yote miaka 3. Nilichange dola na nikatia makendeni. Nilikuwa sijafungua account. Nilikuwa na account lakini account yangu ilikuwa ishafunga kitambo National Bank Kenya. Ushanifahamu, nilikuwa nimefunga. Basi nika change dola pesa yangu yote nikaitia makendeni, nakwambia sister. Nani atanizubua makendeni pesa? Na hakuna anajua nashuka. Watu wanashtuka tu mtu ishafika huyu. Unaelewa vizuri? Jambo letu tunachosema unasema vizuri. Si ati kila ukishuka naambia unatangazia watu unajiposti. Nashuka na naja na. Sister, hali yako vipi? Naona hiyo video hiyo. Sasa huyo dem naye ni mjinga. Ushanielewa vizuri? Huyo ni mjinga huyo. Unajua unapofanya kazi nchi za uaibuni hivi, huku Saudi Arabia, wewe ni Dubai, wewe ni Qatar, wewe ni wapi? Pesa ya hapa mwanzo sister. Riali, hii ni riali. Riali ukisema ushuke nao Kenya uchange. My friend, Wakenya ni wale wale. Riali ukishuka nao Kenya ujue wallahi sister, haina faida. Unaelewa vizuri? Riali ukitumia huku, yani pesa yako ukituma ukiwa huku ambapo ni riali, ukituma Kenya ndio utaona faida ya pesa yako. Ushanielewa vizuri? Kwa hivyo huyo dem amecheza blanda mwenyewe kubeba pesa yake yote. Na sijui alikuwa amebeba dola. Unaweza kuchange pesa dola huku. Unaelewa? Hii riali kama umeweka pesa yako, miaka 2, miaka mingapi? Unaweza kuchange dola huku huku. Unaenda kuchange dola mahali ambapo panachange dola, na unapoenda kuchange pesa, angalia Google, angalia renti, kuna kupanda kuna kushuka. Unaelewa vizuri? Angalia renti. Unapoenda kuchange pesa yako riali hapa dola. Unaweza kuchange dola na mtu mjanja, unaweza kutumana kama unajua unashuka bado kama siku wiki hivi, unajua pengine una mzazi wako unamtrust au ni mamako unamtrust, sawa, unaweza kutumania mamako pesa yako yote. Mamako akakushikia pesa yako yote, mwambie mama, bwana mimi bado wiki pesa yangu hiyo, ukatumana na hata bila kuchange dola, ukatumana hii real, ukatumana real pesa yako yote, ukabaki tu na pocket money 500 real nini vile, ushanielewa vizuri? Ukifika hapo pale utachange ama unachange dola pia, unaelewa vizuri? Unaweza kutumana ama unaweza kuchange dola, pengine huenda hauna mtu unayemtrust au ni mamako, ni babako, ni ndugu yako, nani wako, basi unaweza kuchange dola ukashuka na dola, unaelewa vizuri? Ukiwa mjanja sababu wako ambao unashuka na pesa. Mimi niliwahi kushuka na pesa yangu nikaita makendeni. Nilichange dola na nikaitia makendeni. Unaelewa vizuri? Pesa yangu yote miaka 3. Nilichange dola na nikatia makendeni. Nilikuwa sijafungua account. Nilikuwa na account lakini account yangu ilikuwa ishafunga kitambo National Bank. Kenya. Ushafahamu nilikuwa nimefunga. Basi nika change dola pesa yangu yote nikaitia makendeni, nakwambia sister. Nani atanizungua makendeni pesa? Na hakuna anajua nashuka. Watu wanashuka tu mtu ishafika huyu. Unaelewa vizuri? Jambo letu tunachosema unasema vizuri. Si ati kila ukishuka naambia unatangazia watu unajiposti. Nashuka na naja. Hizi ma Facebook wengine wanga watu ni wajanja wana kazi yao. Wana kazi yao, watu wanaangalia tu bana huyu anashuka bana. Akishuka anakuja pale hapo. Hata kuna wengine wanakuja na madawa swa. Wengine wanakuja na madawa swa pale. Ushaelewa vizuri. Kwa hivyo mtu usijitangaza tunashuka, bado siku mbili nashuka. Atakayejua ushuke pengine ni mamako tu, pengine uko na mume wako tu basi. Lakini wewe washuka basi wajiposti mpaka mabegi yako sijui nini nini. Kuna nani? Hayo ndio unaona kama haya sasa, watu kama hawa wanapotelewa na mapesa sasa. Unaona sasa? Kama hawa. Pesa kama wataka wewe vizuri, change dola kama ni mjanja unaweza kuzibeba wewe mwenyewe. Na pesa yako unavyoibeba mwanamke, usiiweke kwenye begi ya mizigo. Pesa yako kama umechange dola hapa, uende hujatumania mtu yote ama uamini mtu. Na uende hujatumania kwenye pesa, pengine una pesa kule hujafunga pesa sijui hujafunga account. Kama umechange dola, basi pesa yako umechange dola, itie kwa kuma, itie ifunge, iweke katika nini yako, kwenye matiti yako. Ushanifahamu? Kwenye matiti. Nifahamu? Kwenye matiti. Ifunge vizuri kwenye kitambara, si kitambara kimoja na viwili. Kitambara kizuri. Alafu unavaa zile plus, unajua zile zenu mnazovaa zile. Ile alafu unavaa na ki t-shirt cha kukukaba. Alafu umevaa unaitia pesa yako pale kwa kifua, kifuani. Ukiweka pesa yako vizuri, sister, let me tell you, hakuna mtu atakayekugusa na pesa yako. Na pesa usiweke kwa begi la manguo. Kwenye kifua chako sister. Unaelewa vizuri? Kwenye kifua chako. Hata unaweza kuiweka kwa suruali yako wewe mwenyewe. Unanifahamu vizuri? Nifahamu vizuri. Nimekwambia mko na hizo brass mnazovaa za matiti hizo. Unavaa moja nzuri. Nzuri ambapo kushika. Alafu unaitia ndani, alafu unavaa sasa kibraki ya kukushika. Unavaa kama ile nguo kama zile za watoto wachanga. Unaona zile nguo za watoto wachanga, sio pia ziko. Unanunua kama ile. Sababu hata zikidondoka haziwezi kuanguka. Unavaa ile nguo kama wale watoto zile ndefu, unaona zile nguo za watoto wadogo wachanga wanazovalishwa zile mpaka chini, zile za type zinashika zile nini zile. Hata unaweza kuvaa kama hiyo. Unaelewa vizuri? Yaani pesa yako unaiweka vizuri. Mimi niliweka pesa yangu kwa makende na nikafika nao vizuri sana na nikalala mpaka hotel Nairobi. Unaelewa vizuri? Na pesa yangu iko makendeni. Unaelewa vizuri? Wewe sister cheza blanda mwenyewe. Pengine uenda pesa ile kwenye handbag. So unaona sasa? Pesa usiweke kwa handbag ya mkono wala handbag za manguo. Pesa weka kwa kifua chako. Pesa isunde kwa kifua chako, uenda kama mtu tumana pesa nyumbani miaka yote, ama pengine una mtu trust huko. Iweke kwa kifua chako. Usishuke na riali. Msijaribu kushuka na riali, ukishuka na riali Kenya wewe utaenda hasara pesa yako yote uliyofanya kazi, wacha nikwambie. Afadhali uchange dola. Ukichange dola pesa ukishuka nayo Kenya, ukichange dola kuna tatizo sister. Dola ina faida na utaona wewe mwenyewe. Si unaangalia rent kwenye Google, si utaona? Angalia rent. Kama hujui kuangalia rent kuna mtu atakusaidia. Mtu wa family yako pengine atakusaidia, mtu ni trust. Atakuangalia. Unachange pesa yako pole pole, ukifika Kenya iweke kwa account, fungua account, pesa yako iweke kwa account. Ushaelewa vizuri? Angalia rent, dola. Una change dola kwetu kichange kuna tatizo. Lakini riali ukienda nazo Kenya, hiyo ndio utaenda hasara kweli kweli. Riali ukitumana kwa Saudi Arabia huku faida. Ni faida, vile vile dola ni faida. Lakini ukisema ushuke na pesa ya riali ushuke nazo Kenya, wewe ujue uenda hasara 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 hasara. Hujachanuka mtu. Afadhali ushuke na dola, change dola zako huku pesa yako riali, change dola huku. Ukishuka na dola, pesa yako ukifika Kenya pale airport, change tu kama 500 riali pale peke yake. Dola, una change dola pale kama riali kama iwe pengine dola 100, dola 200. Pengine unaweza kuchange tu pale. Na angalia rent, sababu rent iko pale, lakini rent airport pale pia hata kama mtu uangalie kwenye Google mwenyewe, angalia rent. Rent kuna kupanda na kushuka. Unaelewa vizuri? Mtu kama unajua kujua, unajua kuangalia rent huwezi kuibua pesa hata ukichange. Unaelewa vizuri, huwezi kuchange hata riali yenyewe pia. Kama unajua kuangalia rent kwenye Google, hakuna mtu atakuibia pesa yako kwa kuchange sister. Ushanifahamu? Mimi nashuka na riali pocket money, nikifika pale airport wanga naangalia renti. Wale Wahindi watanifanya niche, namwambia sikiza, angalia renti bwana, utaki wachana na mimi.
Angalia rate. Ama vipi? Ni vile vile yani nikitumana huku Saudi Arabia ile riali ndio vile vile nitavyoichange pale airport mimi. Ile ile faida ambayo nitapata pale pale airport na ile ile faida ambayo naona natumana nikiwa huku. Kwa hivyo nikifika pale wanga naangalia rent mimi vizuri. Bwana angalia rent. Sio na mimi ni mshamba nimeanza kwenda Arabuni leo. Angalia rent baba. Na naonaga madada wengine maskini akitoa pesa tu maskini kuchange. Ndio hivyo hivyo anapopata angalia rent wala nini. Yeye ashashika ile mijidote mijinyoti 20,000, 30,000, anaona basi. Ushapigwa mapande ya kisawa sana watu wa kuchange pale pesa. Lazima uwe ushapu, waangalia renti. Ile nchi ya Lebanon si nchi nzuri. Sasa hata wanashindwa wa Kenya wanaenda Lebanon waenda kufanya nini? Wenyewe wa Lebanon wako hapa wengi, wanakuja kutafuta kazi hapa Saudi Arabia. Wa Lebanon wamejaa hapa Saudia kibao, wanakuja kutafuta kazi huku. Alafu sisi wa Kenya ati tunaenda Lebanon kufanya kazi. Wale madada yetu wanaenda kufanya kazi Lebanon, maskini hawajui ile nchi. Ile nchi ni ya kimaskini, ni nchi ya kimaskini Lebanoni, sister kweli. Yeah, ile nchi ni nchi ya kimaskini. Sasa Wakenya wanaenda kufanya kazi huko do, nafikiri wanapitia mateso sana wallahi tena. Lebanoni. Manze pesa yao iko chini, si kama ya Saudi Arabia. Pesa yao haina faida vile, nakwambia. Pesa yenyewe ya Lebanon ile haina faida kama ya Saudi Arabia huko. Ile nchi Wanaenda kufanya Lebanoni kazi wallahi do. Mvile wanga hawajui maskini. Mvile wanga hawajui. Lebanoni, mwanadada siende Lebanoni ama Iraki. Iraki kule kubaya Iraki. Usikubali kwenda kufanya kazi Iraki ama Lebanoni. Ukienda Iraki kule pia ni hivyo hivyo utadhulumiwa kweli kweli kule. Kule kwenyewe wenyewe wanakimbia nchi. Vita kule. Alafu unaenda kufanya kazi Iraki. Hizo nchi Iraki na Lebanoni msiende. Lebanoni ni nchi ya kimaskini, wenyewe wako hapo kuja kufanya kazi hapa Saudi Arabia. Wallahi tena. Alafu Wakenya wanaenda kufanya Lebanoni kazi. Nchi ya kimaskini ile. Salamu alaikum. Hali yako? Niambie kazi vipi? Sister, nilikuwa nakwambia hivi. Unajua alafu pia huku Saudi Arabia atakuambia madada zetu wengine wanga hawajui. Maji ya huku madada zetu wanavyokuja kuna wengine wanga wanakunywa maji ya mfereji nafikiri. Ushanielewa vizuri sababu mimi mwenyewe kunitokea. Mimi mara kwanza niliposafiri na mke wangu nilikuwa sijawahi kukuja huku, ushanielewa vizuri. Niliposafiri mara kwanza mke wangu alikuwa shawahi kusafiri. Sasa tulipofika tukapata chumba ilikuwa na kila kitu ndani ya nyumba. Na nilikuwa na kiu kweli kweli. Sikujua maji ya mfereji huko haikunywi. Unaelewa vizuri. Basi mimi nilikunywa maji ya mfereji kama jagi nzima. Nilikuwa na kiu tulivyoingia. Na mke wangu akaniambia maji ya mfereji haikunywi na nilikuwa na kiu kweli, mimi nikanywa yale maji mimi. Nilipokunywa yale maji after mwezi mmoja, tuseme tu wiki mbili hivi, zilivyokwisha, hey, nilianza kusikia sivyo ndivyo. Nilisikia viungo vangu vote havifanyi kazi, yani viungo, magoti, jointi zote yani hazifanyi kazi kabisa. Ushanielewa vizuri. Nikawa yani nasikia baridi si baridi, nasikia joto si joto, mimi nimejifunika madude mazito. Unajua tena madude mazito kujifunika haya. Nimejifunika karibu mawili tena yani mazito kweli kweli. Sivyo ninavyosweti. Alafu viungo vyote vinauma kweli kweli. Vinauma viungo vyote. Mimi sijawahi kulia mimi. Unaelewa vizuri. Basi nikaa nalia sister. Nikaa nalia, ikabidi nikamwambia kama bosi wangu. Nilikuwa mara kwanza kwanza. Bosi wangu akaja akanichukua nikapelekwa hospitalini. Kupelekwa hospitalini. Basi tu nikapima pima kidogo nikapata madawa. Nikarudi nyumbani, nikarudishwa nyumbani. Kurudishwa nyumbani ikazidi vile vile. Viungo vinalia. Sivyo ninavolia kama mtoto mdogo tena napiga nduru aswa. Nalia namwambia mke wangu mimi nimekuja kufia huku Saudia. Sivyo navolia, sivyo navolia, sivyo navolia. Nikarudishwa tena hospitali tena nikapelekwa hospitali kubwa sasa. Maliki Hospital. Bisha huko nikapelekwa hospitali kubwa. Nikalazwa sasa. Nilipolazwa pale nikapimwa, nikatolewa damu nikapimwa, nikatolewa maji nikapima, kila kitu nikapimwa. Mikojo, kila kitu cho everything. Hakuonekani kitu sister nakwambia. Nimelazwa ujue, nimewekwa madrip. Sikudanganyi. Nalishwa kila kitu pale, naletwa chakula, hata appetizer kula sina. Mafuti kila aina hospitali na pasi, sina appetizer. Nikianuka kidogo hivi kwa kitanda naenda chooni, nilikuwa lazima nishikiliwe na daktari, lazima nishikiliwe. Nikianguka, yani nikiweka mguu chini sina nguvu, naenda hivyo ndo naenda yani. Sina nguvu hata za kupiga step. Wallahi nililazwa kama wiki nzima, hata si wiki, wiki mbili haswa. Nikaa naangaliwa, natoa madripu ya maji vipi wapi, nadungwa masindano wapi. Mpaka ikabidi sasa. Ilibidi nikawekwa sijui kwenye mashini gani, daktari bingwa. Akachukuliwa akaelezwa, akaambiwa bwana huyu tumemjaribu, madaktari wakamwambia bwana huyu tu kila nini tumemjaribu hatuoni akibadilika. Ilibidi nikaambiwa nivue nguo, nikabaki na chupu peke yake, costume. Nikawekwa kwenye mashini Tup tup, nikaamba nilale. Nikajishtukia tu mimi niko ndani ya mashini. Sijui nilidungwa sindano kufa. Ndio nikaangaliwa kila kitu. Kila kitu nikaangaliwa, yani yale mashini, yani hayo mashini ukiingizwa ndani ni kama friji hivi, design la maiti unavyotiwa kwenye nini zile mafriza. Nilitiwa nikaangaliwa kila kitu. After dakika 5 tu hivi nikatolewa. Kutolewa ndo nikaambiwa mimi nimekunywa maji ambayo yalikuwa ni machafu. Sasa yale maji ndio yalikuwa yanasababisha mwili mzima hauna nguvu, viungo vyote naumwa, kila kitu. Ndio tatizo likajulikaniwa sister. Lakini mimi nilikuwa naenda kufa mimi. Sababu nilipima sina ina magonjwa yoyote. Hadi paka nilivyotiwa kwenye hiyo mashini ndio nikapatikaniwa kumbe yale maji yale ndio yalisababisha. Maji yalikuwa yani, nikamwambia, ikabidi nikamwambia pia kabla nilikunywa maji ya mfereji, nikamwambia huku watu hawakunywi maji ya mifereji. Na ndio maana unaona huku maji lazima kununua ni supermarket ya kunywa, lazima. Kwa hivyo kuna mambo mengine wanga nachangianga madada zetu wakitoka huko Kenya, maji ya mifereji ya kunywa dadangu huku. Channel vizuri. Kuna wengine huenda wanakunywanga maji ya mifereji, maji ya mifereji huko hakunywi kabisa. Ni maji yani ambayo si ya kunywa. Maji yako ya mifereji ni ya kufua, kupika pengine basi, lakini si kunywa. Kwa hivyo hilo ni jambo pia fahamu mwambie madada zetu wengine. Wanaelewa vizuri. Maji ya huku ya mfereji ya kunywa kabisa. Ni lazima maji ununue supermarket. Ni ndio water yako tele. Kuna mageleni yale riali 6 yale ukinunua kachumbani namaliza nalo hata wiki. Riali 6 tu. Tunaelewa vizuri. Unaona wao wenyewe hawakunywi maji ya mfereji kabisa. Lazima maji yanunue supermarket ya kunywa. Tunaelewa sababu ya udhibitisho nini maji yako ya mifereji hakunywi kabisa. Tunaelewa?